Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Oh yeah, ebana, mambo vipi mwana familia na mfuatiliaji wa chaneli ya pendo kabisa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumeketi hapa mezani sote kwa pamoja tuiangazie. Basi ni kuombe tu kitu kimoja, ni azime masikio yako na macho yako ili tuitazame taarifa hii mwanzo huu wa taarifa mpaka mwisho wa taarifa ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambayo kwa sasa imekita kambi katika viwanja vya Avic Town ambapo inajinoa na kuweka sawa majeshi yake kuelekea katika msimu ujao ambao unategemea kuanza kutimua vumbi hivi karibuni. Siku ya tarehe 16 itakuwa ni mechi ya kwanza ya ufunguzi katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Young Africans watawakaribisha mahasimu wao ama watani wao wa jadi Simba Sports Club katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Hapo mwanzo Simba walionyesha kukacha, kukimbia na kuwacha mchezo, ila baada ya mamlaka zinazosimamia mchezo kwa maana ya bodi ya ligi na TFF wakawakazia, akawaambia bwana, hiki kiberiti hakitikiswi kwa mara nyingine, ni lazima mlete timu uwanjani na lazima mchezo uchezwe. Bana, mambo yamekuwa mengi sana, sisi tukasema tukuletee taarifa kama hizi hapa ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kuhappen ama ni nini kinachokwenda kuendelea katika mchezo huu ambao watu wamekuwa wakiuzungumzia kwa ukubwa. Of course mchezo utakuwa ni mkubwa na mchezo utakuwa ni wa nguvu kweli kweli, lakini kitu cha kujiuliza ama kitu cha kukusanua katika mchezo huu ni kwamba siku ya tarehe 19 itakuwa ni siku ambayo wekundu wa Msimbazi watakwenda kutupa karata yao ya kwanza katika michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF, ambako mchezo wa kwanza utafanyika huko nchini Botswana, ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi watakuwa wana isaka tiketi ya kusonga mbele katika michezo ya michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika. Siku ya tarehe 16 siku ya tarehe 17 unaambiwa wekundu wa Msimbazi watasafiri kutoka Tanzania kuelekea Botswana, zaidi ya kilomita 4311 watazitumia klabu ya wekundu wa Msimbazi kuwafata mahasimu wao ama wapinzani wao katika mchezo wa raundi ya kwanza ambao utafanyika tarehe 19 ya mwezi huu wa 9. Mambo yamekuwa mengi sana, na sisi tukasema tuketi hapa tukuletee taarifa hii ili uweze kujua kwamba ni nini kinachoendelea katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, nini alichokizungumza head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz kuelekea kwa wachezaji wake wapya na wachezaji ambao kwa sasa wapo katika kikosi hiko cha Young Africans? Taarifa zote tunazo hapa. Kabla hatujaiangazia taarifa hiyo, ni kusanue kitu kimoja kwa wewe ambaye ndo kwanza umejiunga nasi hapa leo, basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utaibonyeza. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku kila wakati hapa katika chaneli hii pendwa inayofuatiliwa na watu wengi wanaotaka kupata taarifa za kimichezo barabara kabisa. Tuiangazie taarifa hii ambayo imekuwa kubwa kwa kiasi chake. Unaambiwa head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz amezungumza kuwa anawakubali na anategemea kiwango na ubora wa wachezaji wake na hasa kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika kikosi chake, na ameahidi kwamba kwa uwezo ambao anauona kwa wachezaji wake katika msimu huu utakuwa ni msimu mkubwa na utakuwa ni msimu wenye mafanikio kwa upande wa klabu ya Young Africans. Hayo yamezungumzwa na kocha huyo katika uwanja wa mazoezi hapo Avic Town, ambapo wamejikita na wamekita kambi yao kuhakikisha kwamba wananoa vyema majeshi na kuelekea katika ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na moja kati ya taarifa ambayo nakupasha hapa ni kwamba klabu ya Young Africans inakwenda kuitupa karata yake huko nchini Angola kwa mara ya kwanza siku ya tarehe 20 ambapo watacheza na Wiliete FC kutoka Angola, ambapo mechi ya kwanza itachezwa hapo katika nchi ya Angola na Wiliete FC kutoka hapo nchini Angola. Kwa hiyo alichokizungumza Romain Folz kwamba anawaamini wachezaji wake na anaamini kikosi na usajili mkubwa ambao umefanywa na klabu hiyo ya Young Africans. Baadhi ya wachezaji ambao wamehusika katika kusajiliwa Kwake anasema kwamba watampa matokeo na watampa kile kitu ambacho anakihitaji kutokana na kwamba mwenendo anavouona katika mazoezi, ana appreciate na anakubali uwezo wa wachezaji hao na kuahidi kuwa itakuwa ni bonge moja la team ama itakuwa ni bonge moja la combination ambalo litaenda kufyatuliwa na Romain Folz, kocha wa klabu ya Young Africans. Kikubwa anachokiona katika mazoezi ni kwamba tayari ameshakwisha kusoma namba za wachezaji. Kumbuka kuna wachezaji kama watatu wanagombania namba katika kikosi cha kwanza hapo katika kikosi cha Young Africans. Licha ya Julien Chevalier ambaye ni head coach wa klabu ya ASEC Mimosas kuzungumzia uwezo na ukubwa wa winga Celestine Akwa ambaye amejiunga na klabu hiyo ya Young Africans, amekuwa na mengi ya kuzungumza na amekuwa akisifia uwezo wa mchezaji huyo Celestine Akwa kutokana na kwamba amemjua kwa nusu msimu, kwa miezi 6 ambazo ameitumikia klabu hiyo ya ASEC Mimosas, amekuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo akawa na mengi ya kumwasa Romain Folz, head coach wa klabu ya Young Africans, kuelekea jinsi ya kumtumia mchezaji huyu ambaye anaonekana kuwa na mabalaa na ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa na uwezo mkubwa sana hasa akitokea pembeni. Alikuwa na mengi ya kuzungumza pia Julian ambaye ni head coach wa klabu ya ASEC Mimosas akizungumzia juu ya uwezo wa Celestine Akwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba klabu ya Young Africans imekuwa na wachezaji wakubwa wenye experience na mashindano ama na michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika, tukiona kwa upande wa Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye pia ana experience na mashindano haya. Baadhi ya wachezaji kadha wa kadha ambao wamejiunga na klabu hiyo ya Young Africans ni wachezaji wakubwa wenye experience. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni bonge moja la timu ambalo litakwenda kuunganika na litakwenda kuanza kupeperusha vyema bendera ya Young Africans ambayo kwa mara ya kwanza inakwenda kufikia malengo ya klabu ambayo kama klabu wamejipangia. Lakini kwa upande wa Romain Folz aliweza kuwasa wachezaji wake kwamba ni wakati wa kuipeperusha vyema bendera ya Young Africans, lakini pia ni wakati wa kujiuza hata wachezaji wenyewe. Kama watafanya vizuri watakamilisha malengo ya klabu na wao watatambulika katika soka la dunia kama ilivyokuwa ndoto kubwa na ndoto ya wachezaji wengi kwamba ni kwenda kuonekana katika bara la Ulaya hasa wakiwa wanacheza mpira kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo aliweza kuwaasa wachezaji wake na kuambia kwamba ni muda sasa, ni muda wa kwenda kujitangaza ama ni muda wa kwenda kuipeperusha vyema bendera ya klabu ya Young Africans. Kwanza ni kuitanguliza mbele klabu na mafanikio yake, lakini pili ni kuhakikisha kwamba wanaonekana katika soka la ushindani ama soka la kulipwa mpaka pale ambapo wao watakavyotimiza ndoto zao. Sehemu halisi ama sehemu sahihi ya kukamilisha ndoto zao ni katika klabu hiyo ya Young Africans ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, lakini pia kombe la mabingwa barani Afrika CAF, lakini pia FA kwa maana ya kombe la CRDB Bank Federation, ambapo klabu ya Young Africans tarehe 16 inakwenda kutupa karata yake kwa mechi ya kwanza wakikutana na mahasimu wao wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, mimi nakuacha na swali tu kabla hatujaondoka, na kuacha na swali: je, nini kitatokea kama Simba Sports Club watakataa uteja kwa mara nyingine tena kutoka kwa Young Africans na wakionyesha ukomavu wao na kumfunga Young Africans? Nini kitazungumzwa katika mitandao ya kijamii na mashabiki wengi watazungumza nini? Na kwa upande wa klabu ya Young Africans, nini kitatokea kama ataendeleza ubabe juu ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba wakikubali kichapo kwa mara nyingine tena ya sita mfululizo? Nini kitatokea na nini kitazungumzika? Bana, kuna comment moja hapa niliweza kupenyezewa comment moja ambayo mja mmoja alikuwa anasema kwamba kama Young Africans Watamfunga Simba, hapatakuwa na story kwa sababu imeshazoeleka, lakini yatakuwa ni maumivu kwa Fadlu Davids ambaye ni head coach wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwamba atakuwa na rekodi mbaya ya kutomfunga Young Africans. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans, ikitokea Young Africans imefungwa na Simba, stories zitakuwa kubwa kutokana na kwamba itakuwa ni surprise na watu wameshakwisha kusahau maumivu ya kufungwa na mtani wako wa jadi. Baadaye wewe comment yako ni ipi? Tiririka katika comment section hapo, alafu sisi tutakuja kupita nazo comment zote katika wasaa wa kusoma comment. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika updates zijazo. Bye bye.